Msalimie mwalimu, mwambie karibu sana katika kanisani. Bwana asifiwe. Mkaribishe katika kanisa. Karibisha mtu kanisani. Mpe mtu high five. Mwambie habari ya leo. Umeamkaje? Uko aje? Amekujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kushukuru Bwana ni kwa sababu ya siku ya leo. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Neema za Bwana zimekuwa nyingi, na hata hizo neema zimenifanya niwe mwana wa haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya madhabahu yana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kila madhabahu yana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Bwana ni baba wetu. Mungu akubariki sana. Umekuwa baraka kwetu, na ndiposa hata umetupa nafasi siku ya leo pamoja na mama. Bwana wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hii ndio siku ama huu ndio mchana Bwana ameifanya na tukawa jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Mogore ama Mrs. Kafera, na uko mahali ambapo panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukukaribisha sana katika kanisa, maana hata kuchukua muda wako kuja kanisani imekugharimu wewe. Bwana Yesu asifiwe, na kujitolea sana. Bwana asifiwe. Nitaingia kwenye ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe ambao Bwana alinipa wakati nilikuwa nikifikiria ama nikiomba sana, nikimuuliza Bwana nitasema nini na sijawahi simama kwa haya madhabahu, lakini Bwana alinipa neno. Bwana Yesu asifiwe. Alinipa ujumbe ambao kichwa chake ni kimbia mbio yako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Run your own race in God. Bwana Yesu asifiwe. Run your own race in, kimbia mbio yako katika, sisikii mkinijibu. Haleluya, haleluya. Watu wa upande mnipungia mkono, wa hapa wanipungia mkono, wa hapa wanipungia mkono, nipungieni mkono nyinyi wote. Haleluya. Ujumbe wangu ni kukimbia mbio katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia mbio yako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye mbio kuna mbio, katika mbio za ulimwengu kuna mbio nyingi, na hata ya Wakristo kuna mbio zao. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wako na mbio zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulipookoka ama ulipokubali Yesu, wewe uliingia kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja ako kwenye mbio. Haleluya. Tuko kwenye, tulipokubali Yesu na tulipookoka tuliingia kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo mwingine pasta wetu ama mchungaji wetu kulikuwa na revival, na akawa akituambia kimbia mbio iliyo na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja kukuambia kimbia mbio yako ili upokee zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifanyie namna hii, maana ninajua unakimbia mbio yako wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tuko kwenye, na ambao hawajakubali kuingia katika wokovu, hawa hawako kwenye mbio. Na ndio maana jana tulienda kutafuta watu ama kuwahubiria watu waje katika mbio, waje kwenye, na hata leo bado tutaenda kuwaita kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea zaidi, wacha nisome neno langu ambalo litakalo waelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Waibrania 12, ni Waibrania 12 1 hadi 3. Ujumbe wangu uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye, kila mmoja ako kwenye. Haleluya. Na baada ya mbio kuna shindano ambalo Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya shindano kuna zawadi. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba Baba Lea tusomee Waibrania 12 mstari wa kwanza. Inasema nini?
Maandiko inasema ya kwamba mstari wake wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkashoka mkizimia mioyoni mwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuko kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukukumbusha usichoke, usisimie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kwenye mbio zako, usichoke kwenye mbio zako. Bwana Yesu asifiwe. Usisimie. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia usisimie. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke, jitie nguvu, maana Bwana yupo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja ako kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wako kwenye mbio, wamama wako kwenye mbio, vijana wako kwenye mbio, sisi sote tuko kwenye haleluya. Na kwa hivyo tusisimie, tusichoke. Bwana Yesu asifiwe, maana Mungu wetu ako pamoja nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye mbio. Na Paulo akasema hivyo hivyo hata nami niko kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Katika mbio za ulimwengu tunaona kila mmoja ako na mbio ambayo anakimbia. Ama katika mbio za ulimwengu kuna mbio aina nyingi. Bwana asifiwe. Kuna ambao hukimbia 100 mita, kuna ambao hukimbia 200 mita. Bwana Yesu asifiwe. Na hata 400 mita kuna wao hukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata pia marathon wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia zote ni mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ulipoingia kwenye wokovu, kuna kile Mungu wetu alikuaminia. Kuna mbio ambayo Mungu alikuaminia. Bwana asifiwe. Sijui mbio yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukuambia kuna kile Mungu alikuaminia. Na baada ya hayo ama baada ya kile Mungu alikuaminia, pia Mungu wetu alikuwekea zawadi ambayo ni ya kimilele. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata pia Paulo akasema katika Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 26 inasema aje?
Okay, maandiko inasema ya kwamba First Corinthians chapter number 9 verse number 26, maandiko inasema ya kwamba hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata pia Paulo akasema yeye pia ako kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Na ni heri kujitia moyo na kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mbio ama kwenye mbio, hakuna mbio iliyo rahisi na hakuna mbio iliyo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia hakuna mbio iliyo rahisi na hakuna mbio iliyo ngumu. Ni kwa sababu wa 100 mita hawezi ambia wa 200 mita yako ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ama yako ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia ni kufanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kufanya nini? Ambao hukimbia kufanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimetoka kule kaunti ya Uasin Gishu huko juu mlimani, na watu wa huko walikuwa wakikimbia sana, lakini walikuwa wakifanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya mazoezi asubuhi kule milimani, walikimbia maana walihitaji kukimbia kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Pia nasi tunaomba, ninakuomba siku ya leo kufanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu ako kwenye mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mbio kumewekwa shindano. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya shindano kuna zawadi ambayo ni uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kuna shindano na ni lazima ufanye. Mimi huwa ninaona wana pray, wanakuja kufanya mazoezi, ni kwa sababu watakuja kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami pia nilifanya mazoezi ya kuomba na hata kulisoma neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mazoezi ni ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu hufanya mazoezi ya kutuombea kufika kwa haya madhabahu. Haleluya. Hawezi sema ni kawaida. Bwana asifiwe. Sio kawaida, ni kufanya mazoezi ya kulisoma neno na hata pia kuomba Mungu. Haleluya. Kila mmoja anatakana kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi katika Waibrania 1, kuna mambo ambayo utakayoyafuatilia ili uweze kufaulu katika mazoezi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo manne ambayo nitakayokutajia ili uweze kufaulu katika mazoezi yako na hata pia mbio yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja ako kwenye mbio. Haleluya. Sisi sote tuko kwenye namba 1 inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1 ni ujua kuna shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mbio ni lazima kuwe na shahidi. Haleluya. Maana mbio sio mbio, ni lazima kuwe na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi hapa tukiwa hapa tunaangalia na sisi ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu akiwa mbinguni anaangalia mbio zako, yeye ndiye shahidi mkubwa. Haleluya. Na sisi kama mashahidi, mara nyingine mashahidi huangalia jinsi unavyokimbia. Ukikimbia ukikanyanga laini ya mtu, utaondolewa kwenye laini. Haleluya. Uliza mwenzako, unakimbia mbio aina gani? Unakimbia ukikanyaga laini, na ukikanyaga laini utaondolewa. Haleluya. Ni vizuri kujua laini yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbio si mbio, kuna shahidi. Haleluya. Kuna shahidi ambaye anatazama jinsi unavyokimbia. Haleluya. Namba 2 inasema, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakimbiaji wa kiulimwengu wanapokwenda katika mbio za nje, wanapokuwa kwenye uwanja wa ndege, kila mmoja anakuwa amebeba mkoba wake kwenye mgongo. Haleluya! Na wengine hufuruta. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafuruta na wengine wanaweka kwa mgongo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kwa huo mzigo wao kwa mgongo, huwa mara nyingine wamebeba passport, wamebeba transport, wamebeba hata nguo ya kubadilisha. Haleluya! Wamejibebea kwenye migongo, lakini watakapofika kwenye shindano, huweka kila kitu chini, huweka kila mizigo kando ili waingie kwenye shindano. Haleluya! Hawawezi kukimbia na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami nimekuja kukuambia usikimbie na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Tusikimbie na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mizigo ni mingi. Haleluya. Hawezi kukimbia na mzigo. Baba hawezi kimbia na mzigo. Mama hawezi kimbia na mzigo. Vijana hatuwezi kimbia na mzigo. Haleluya. Kila mzigo kando, kila mzigo, madharau, chuki, fitina na mizigo ni mingi. Haleluya. Kila mmoja anajua mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono namna hii. Siku ya leo Bwana anasema tuweke nini mizigo? Tuweke mizigo, madharau, chuki. Bwana Yesu asifiwe. Uoga, uoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba hiyo ingine inaendelea inasema dhambi itusingayo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua ni dhambi gani ya karibu? Bwana Yesu asifiwe. Itusingayo ya karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi ya karibu. Wacheni niwaambie, hasira ni ya karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninasema hasira, unakuwa na hasira. Tuweke. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadanganyana, hata kwenye madhabahu wanadanganyana, lakini siku ya leo Bwana anasema tuweke dhambi kando. Bwana Yesu asifiwe. Maana uongo umekuwa hata kwenye madhabahu. Haleluya. Maana tunaona watu wengine wanadanganyishia kwa madhabahu. Unaona mtu anasema kuja na kuna kitambaa sijui, anasema kitambaa maji, si ni kudanganya tu. Haleluya. Si ni huo ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine, na tupige mbio kwa saburi. Bwana asifiwe. Tupige mbio kwa saburi, ni kuvumilia. Siku ya leo tumeimbiwa hapa na wanakwaya, vumilia, kuvumilia. Haleluya. Tukimbie mbio zilizo na kuvumilia. Haleluya. Maana watu wa saa hii wataki kuambiwa vumilia, wanataka mambo ya haraka haraka. Bwana asifiwe. Kama ni vijana wanataka mambo ya haraka haraka, ni kama vile tunaona siku hizi simu ni ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya haraka haraka. Kuna biashara za haraka haraka siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mtu anakuambia kuja ununue maji, sijui maji aina gani, sio ni biashara ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukue na subira ama tukue wenye saburi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafaulu kwa sababu ya kukimbia kwa saburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiangalia huu ujenzi ni kukaa tunavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mchungaji wetu umetufurahisha sana, ulitoka mbali, inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa hata watoto wenye wanaenda shule wakuwe na kuvumilia, si ndio? Wasikuwe wakusumbua wazazi na kurudirudi nyumbani, wacha wavumilie kwenye mashule. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tulifundishwa habari ya kuvumilia, na ndiposa tumekuwa jinsi tulivyo. Vijana, mniinulie mkono. Haleluya! Ninawaombea muwe na kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja anatakikana kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Bwana, Bwana anaendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Bwana maana anaendelea kusema hiyo tu Waibrania 2 inasema na tukimbia tukimtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyuma, maana tunapoangalia wale wakimbiaji hawakimbingi wakiangalia nyuma, wanaangalianga wapi? Maana ushindi wao uko wapi? Hata mimi nakuja kukuambia angalia, kila mtu angalie nini? Oh, haleluya. Tuangalie nani? My God, Yesu ni mzuri, maana alistahimili, na hata wewe nakuambia utastahimili. Utastahimili katika hali zote, utastahimili, maana Bwana amesema yeye alistahimili, na yeye amesema tukimbia tukimtazama. Si ni yeye amesema na tumtazame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu wetu ni mzuri. Yesu wetu ni mzuri. Haleluya. Nampenda huyu Yesu, maana umbali amenifikisha, nimeona mkono wake. Sio kawaida. Mimi kufika mahali nimefika ni kwa sababu ya kumtazama Yesu. Haleluya. Hata nawe ninakutia moyo, mtazame. Verse 3 inasema kimbia kwa kumtafakari sana. Bwana asifiwe. Kumtafakari. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua ukitafakari watu watakuvunja moyo. Haleluya. Ukitafakari watu utavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia kwa kumtafakari Bwana. Kimbia kwa kumtafakari Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana inasema wakupingao wako. Bwana Yesu asifiwe. Watakupinga kwa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Watakupinga kwa chochote unachofanya, lakini nataka kukuambia tazama mbele. Haleluya. Tumtazame nani? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 40. Acha tu nirudi nyuma hali ya kumngoja Bwana. Maana kumngoja Bwana ni vizuri. 40 kuanzia 1.
Okay, maandiko inasema hivi. Zaburi ya 40, Zaburi ama Psalms chapter number 40 from verse number 1. Maandiko inasema hivi: nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Amen. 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 Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona mchungaji anaendelea kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nampenda. Haleluya. Biblia inasema, Zaburi inasema nalimngoja Bwana. Sijui wewe ulimngoja Bwana na kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema nalimngoja Bwana kwa akainamiza sikio lake na akasikia kilio changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukaa ukimtazamia Bwana. Haleluya. Sikutaka kuruka hiyo fasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata sasa ninakwambia kimbia mbio zako katika Bwana. Haleluya. Kuna watu wawili watatu ambao walinifurahisha sana, ambao Bwana aliwashuhudia ni kwa sababu ya mbio zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatu ambao walifurahisha moyo wangu, ambao walikimbia mbio ambazo zilishuhudiwa. Haleluya. Mtu wa kwanza ni Abel.
Haleluya, kutoa sadaka zake bila kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Alimtolea Bwana na Bwana akamshuhudia. Mtu mwingine aliyenifurahisha zaidi, Nuhu. Haleluya. Nuhu akamjengea Bwana safina. Nuhu akajenga safina miaka 40 kwa njia ya kuvumilia. Haleluya. Na akamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui katika nyumba hii ya Bwana wewe unakuvumilia gani? Maana wengine wanafikanga mahali wanakufa moyo, wanakata tamaa, lakini Nuhu hakukata tamaa, alivumilia hadi akamaliza nini? Akamaliza safina. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 aliyenifurahisha zaidi, Mrs. Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnajua Mrs. Nuhu. Haleluya. Mrs. Nuhu anifanyie namna hii. Hakuna Mrs. Nuhu watakaovumilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mrs. Nuhu hakuvunja Nuhu moyo, alikaa na safina, alikaa na yani, Mrs. Nuhu hakuvunja Nuhu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Nuhu alivumilia. Haleluya. Mrs. Nuhu. Haleluya. Mrs. Nuhu alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuvunja Nuhu moyo, maana miaka ilifika 40. Hey, haleluya, alikaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu wa leo kama tunaweza vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, wewe ni Mrs. Nuhu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliyenifurahisha zaidi, Sara wa Ibrahimu. Sisi Wakikuyu tunamwitaga Sara wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sara akavumilia kwa kubeba mimba miaka 90. Pastor wetu anatuambiaga 90. Bwana Yesu asifiwe. Alivumilia katika uzee wake, akafanya nini? Akavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe kama utabeba mimba ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapa na mimba ya hii huduma itazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sara akavumilia na katika uzee wake akazaa Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Sara wa Ibrahimu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sara wa Ibrahimu, Sara wa Abraham akabeba mimba kwa uzee wake. Haleluya. Si tuvumilie tu tubebe mimba ya hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Si ni heri Bwana akusaidie tu ubebe mimba ya hii huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni mwaminifu na hata atakusaidia na hata utastahimili. Haleluya. Jambo lingine, mtu mwingine wa mwisho ni Abraham. Abraham kila mmoja anamuelewa jinsi alivyovumilia hata kutoa mwana wake awe sadaka na akavumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo nitakayo kusomea ambayo itakayo kusaidia katika mbio zako. Jambo la kwanza ni kulisoma neno la Bwana. Tuwe watu wa kulisoma neno la maana tukisoma neno la Bwana hatutadanganyika. Bwana asifiwe. Jambo lingine, kupeana vita vyako kwa Bwana. Peana vita vyako kwa Yehoshafati akapeana vita vyake kwa Bwana. Si tusome tu Mambo ya Nyakati 2. Mambo ya Nyakati 2:20-15.
Okay. In the book of Second Chronicles, chapter number 20, verse number 15. Maandiko inasema ya kwamba Second Chronicles chapter number 20 verse number 15, maandiko inasema akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope Wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, si yenu, bali ni ya Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyako vipeane kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Peana vita vyako kwa Bwana. Biashara yako peana kwa Bwana. Watoto wako wapeane kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hali zako zote zipeane kwa Bwana. Haleluya. Namba 4 ama namba 3 nimesema kuwa kukimbia ukiwa mwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Na Sunday iliyopita ama Sunday yenye ilikuweko, mtumishi wa Bwana akatufundisha habari ya Petro. Wakati Petro aliambiwa na Bwana kuja ama njoo, lakini wakati alipoona mawimbi, hiyo inatoka katika kitabu cha Mathayo 14, Mathayo 14:30 hata na 31. Petro aliona upepo na akapotesha malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi kwenye mbio zetu tusipoteshe. Namba ingine, namba 4 inasema kuchunga maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukimbia mbio nzuri, chunga maneno ya kinywa chako. Usikuwe mwenye kukimbia ukiongea maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui utaongea nini. Unaweza ongea baraka ama unaweza ongea laana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chunga maneno ya kinywa chako. Namba nyingine, kwa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusonga, songa. Kwa mbio zako songa. Kila mmoja songa. Ya mwisho, kimbia kwa imani. Haleluya. Kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimbia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana maana ataendelea kutusaidia. Bwana mwema.
Amen. Amen, amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ambia jirani, kimbia mbio zako vizuri. So umwangalie, umwambie kimbia mbio zako vizuri. Na umwambie wacha kutega wengine. Unajua kuna watu wanakimbianga vibaya. Haleluya. Wanakimbia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ametega kwa praise, ameenda kwa intercessory, amegonga, ameenda huku kwingine amegonga. Sasa mpaka unashinda na huyu ni mbio gani anakimbia? Praise the name of the living God. It is powerful. Hallelujah. Simama kwa miguu yako mwambie Bwana, nipe neema ya kuzikimbia mbio zangu vizuri katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako kwa Bwana, jiombee kwa sababu ya neno. Huwa tunaombea hiyo neno ili ifanye kazi katika maisha yetu. Omba kwa sababu ya hilo neno ya kwamba Bwana, nikimbie mbio iliyo nzuri, nisaidie kukimbia mbio zangu katika wewe, nipe neema my God. Mahali nimebeba mizigo niweke mizigo chini, mahali nimeangalia kando nikuangalie Bwana, mahali ambapo nina dhambi zinanisumbua niziondoe, niziachilie, nikimbie mbio hizi katika jina la Yesu. Ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akusaidie. Yeye ndio husaidia watu kukimbia mbio vizuri. Kama ulikuwa umegeuka, umeanza kuangalia nyuma, umepoteza malengo, ambia Bwana, ninaamua leo ninageuka na kuangalia mbele, Achilia kwetu siku hii ya leo ya kwamba tukazikimbie mbio zetu katika wewe. Yawezekana tumechoka na tumezimia na tumeacha kukimbia, lakini Bwana umekuja kutuchochea ya kwamba bado hatujafika, tuendelee kukimbia. Naombea wazee neema ya kukimbia mbio hizi za kumwamini Bwana, mbio hizi za kumtumainia Bwana katika jina la Yesu. Naombea wamama neema ya kuendelea kukimbia katika mbio hizi za wokovu, mbio hizi za imani katika jina la Yesu. Hata na vijana waliopokea neno hili, Bwana wasaidie kukimbia kama vile umetunenea, tukawe na zaburi, tukakutazame wewe na tukakutafakari wewe, ili tusichoke na tusizimie. Naombea kila mmoja ukamsaidie Bwana, tusaidie kuondoa dhambi Bwana, utusaidie kuweka mizigo chini, na ili mbio uliotuitia Bwana tukazikimbie vizuri. Achilia neema juu ya kila mmoja wetu, achilia neema hata juu ya mhubiri ambaye ametuhubiria leo, akazidi kukimbia katika mbio ambazo umemuitia. Bwana, mbariki kwa neno lako ambalo ametubariki nalo, endelea kumjaza na kumpanua. Bwana, naomba na walio wadhaifu ukawainue na kuwatia nguvu. Naomba na walio na masumbuko mbalimbali ukaingilie kati maisha yao na ukawasaidie katika jina la Yesu. Wewe unajua mioyo yetu na maisha yetu, tusaidie Jehova Ngai. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Hata wale wametusikia kwa mitandao, Bwana bariki maisha yao, wasaidie kukimbia mbio, na wale hawako kwenye mbio, tunaomba uwaite na uwalete kwenye mbio hii ambayo ina matumaini katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana vizuri katika jina la Yesu. Salamia jirani.
Okay, ni wakati mwingine nawakaribisha watoto wetu kwa presentation katika jina la Yesu.
In front of you is Mount Zion, ready to present a drama. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. Yesu, mtu pendaye hawezi.
Ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu.
Kuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu nalisema haya ili wapate kusadiki ndiwe uliyenituma hapa. Lazaro, njoo huku nje. Mfungueni mkamwache aende zake.